Okay, asanti. Nimeguzia nilikuwa nikiuza mikate, nikatoka pale, nikaanza kuingia kwa mambo ya picha. Mambo ya picha ilikuwa hivi. Mimi kuna wakati nikaenda kutembea Nairobi, nikatembea Nairobi ni muda tu mchache, na hapo nilikuwa pale Nairobi, kulikuwa na jamaa yangu ambaye sasa ni marehemu, kibahati mbaya alipata ajali. Huyo jamaa alikuwa na studio kule Nairobi, pale Huruma. Alipokuwa na studio pale Nairobi, alikuwa akienda pengine zile shughuli zake, akitoka pale ananiacha kwa studio. Akienda pale ananiacha kwa studio, ananiacha na kamera. Na wakati huo kulikuwa na hizo kamera zilikuwa ni film. Una load film ndani, ukisha load film ndani, unachapa unaona kama inazunguka. Kwa hivyo hapo nilianza kukaa kiniwachanga na wale wateja, naambia mteja akija fanya hivi, usiwache mteja akaenda. Hapo ndo nikaanza kuguzia guzia. Sasa niliporudi Kitale, hapo ulikuwa ni mwaka wa 1997.
Mwaka gani hiyo? Mwaka gani? Okay.
Inapopiga picha haujui picha imetoka vizuri, haujui yule mteja amefunga macho, haujui. Ni mpaka itakapotoka uende ufanye ile processing, ufanye utoe hiyo negative ndio uone kwamba kulikuwa na kasoro. Ama saa zingine unaweza piga tu upate imeungua yote mshipi mzima, wewe uliload na ukaload miss, ama pengine uliload na kuna mwangaza ilikuwa inaingia ndani. Sasa ulikuwa uoni, sio kama saa hizi mtu anapopiga na angalia paka anaangalia hivi. Sasa hizo ndio ilikuwa changamoto. Sasa unapata hizo zilikuwa na hiyo shida na hizo automatic kulikuwa na automatic na manual. Manual ilikuwa nayo ni upige na mwenyewe usongeshe. Upige na mwenyewe. Sasa naye manual data kulikuwa na kasoro yake. Unaweza kuwa unasongesha na pengine ile film nayo hata unapata ilishika miss, haikushika.
Ni aje kiongozi?
Ah, niko salama brother.
Unaitwa nani?
Naitwa Tony Otsiula Oyumbo.
Okay. Bwana Tony Otsiula Oyumbo, mtu akiuliza Tony, huyu Tony ni nani?
Yes.
Other than kuwa mpiga picha, other than kuwa anaongea siasa, huyu Tony amezaliwa wapi? Alikuja Kitale lini? Na labda alikuja vipi?
Oh, asante. Tony Otsiula Oyumbo unapomjua ama unapomsikia, Tony Otsiula Oyumbo ni mzaliwa kule kaunti ya Busia. Na alipozaliwa Busia, kulingana na yale mambo ambayo wazazi walikuwa wakiniambia, walikuja nami nikiwa na mwezi mmoja. Na nilipokuja mwaka wa 79 nikiwa na mwezi mmoja, tukaja ndani ya kaunti ya Trans Nzoia. From miaka hiyo ya 79 mpaka sasa, Tony Otsiula Oyumbo amekuwa akikaa tu Trans Nzoia mpaka sasa hadi nilipo hivi mnaponiona hivi ndugu yangu.
Okay. Tony, umeenda shule wapi na labda ni mwaka gani? Primary umeenda shule gani?
Oh, primary nilianza kwanza chekechea, nilianza pale Social Hall. Social Hall iko pale area ya Bondeni. Nikamaliza hiyo nursery ambayo ni chekechea, nikaja tukaingia Central Primary School. Nikamalizia pale Central Primary School, lakini sasa ilipofika shule ya upili nikarudi kule Busia kwa sababu nayo ulipatikana wazazi nao babu amebaki kule peke yake. Nikaambiwa sasa wewe rudi nyumbani, enda saidia babu mifugo na mambo mengine. Sasa nikarudi kule kule ndio nilifanyia shule yangu ya upili. Ingawaje sikuimaliza, lakini nilifikisha katikati kufika kidato cha pili na nikaiwachia pale.
Okay. Tukikuja kwa mambo ya utafutaji Bwana Tony, mimi tumekutana kwa level tofauti kabisa. Platforms mbili ambazo tutazizungumzia huko mbele. Tony, kazi yako ya kwanza kabisa kufanya ilikuwa kazi gani na ilikuwa wapi?
Okay, mimi kazi yangu ya kwanza nilipotoka kule baada ya kumaliza mambo ya upili, nikakwamia mahali pale, nikarudi nikaja mpaka Trans Nzoia tena mahali nilikuwa nimeanzia. Nilipokaa Trans Nzoia nikawa mimi na nikaanza kazi ya kufanya kazi ya mikate. Nilianza kuuza mikate. Na mikate ilikuwa tunatoa Swam. Wakati huo kulikuwa na Swam Bakery hapa Kitale, tulikuwa tunauza na baiskeli. Pikipiki ilikuwa sijakuja bado. Tunauza na baiskeli tukitembeza kwa maduka. Na wakati huo tulikuwa tunatembeza kwa maduka, ukienda ukiuza mkate kwa duka, ukiuza kreti moja unapewa commission yako. Ukiuza kreti moja unapewa commission yako. Sasa hiyo ndio ilikuwa kazi yangu ambayo ilikuwa ya siku. Na katika hiyo kazi hiyo pale ndo nikaanza kuwa na interesting na mambo watu ya kamera, nilikuwa nikitembea na watu ya kamera. Na mwishowe baada ya mwaka mmoja kumaliza hivi nikaanza kujiingiza kwa mambo ya upigaji picha.
Okay.
Yes.
Tony, hii ni lini? Ni lini? Tunaongea kuhusu mwaka gani labda?
Okay, hapo ilikuwa ni mwaka wa 2000, miaka 1999 to 2000 miaka hiyo.
Okay.
Yes.
Labda Tony, kwa mtu ambaye hajui Kitale vizuri, tunajua Kitale kumekuwa na very drastic change kwa mambo ya bakeries. Hii ilikuwa ni bakery gani? Na mkate kama unaweza kukumbuka, mkate ilikuwa kama pesa ngapi?
Okay, bakery ilikuwa ni kuna bakery ya Muhindi ilikuwa pale ilikuwa inaitwa Swam Bakery. Na nakumbuka sana wenye bakery hiyo walikuwa wanaitwa, kulikuwa na Raju na Rasiki, ngoja mmoja wao ni marehemu. Na hao ndio wenye wana ile tena bakery, wana ile supermarket ambayo inaitwa Swam, ambayo ilikuwa wakati huo inaitwa Swami.
Hao ndio walikuwa waajiri wetu ambao walikuwa wakipatia mikate, tunaitembeza pale kwenye maduka maduka, tunaanzia pale town, tukitembea kutoka town tuende mpaka Kipsongo, nikuje mpaka Luhuna, nitembee mpaka Mitume, nikuje mpaka Kisumu Ndogo Tiwani, tukizungusha kwa mahoteli na maduka. Mikate yenyewe ilikuwa inaitwa Swam, na tulipotoka katika mikate ya Swam ikawa nimejulikana katika ile hali ya kuuza mikate zaidi yote, tukakuja tukapata depot nyingine pale Bondeni ya marehemu ambaye alikuwa anaitwa ni Kemboi, naye akaweza kuniajiri, naye akaniambia bwana, utakuja kuna mikate ambayo ni ya United, utakuwa ukinisaidia kuuza kwa sababu nimeona ukifanya kazi nzuri katika shughuli ambayo ni ya Swam. Nikatoka pale nikaingia katika mikate ya United. Na tumetembeza mikate ya United, United Bread, sijui kama bado ziko, lakini tulikuwa tukitembeza kwa maduka, ambao ulikuwa ni mkate ambao wakati huo ulikuwa ni sasa mkate ambao ulikuwa unaonekana ni mkate wa bei ghali kidogo kuliko ambao ni wa Swam. Na bei wakati huo nikikumbuka, ulikuwa ukinunua mkate kama shilingi 16, wewe utaenda upatie mtu wa duka na shilingi 17. Unapompatia shilingi 17, yeye naye ataenda auzie ule ambaye mnunuzi atamuuzia kama shilingi 20. Unapata pale kuna faida ilikuwa inapata shilingi 1, shilingi 2.
Tony, unaweza kucompare aje mikate kutokana between saizi na ile miaka ya nyuma, kucompare in terms of price na quality ya mikate bila kutaja any brand in the current market, una compare aje?
Okay, mikate wakati huo ilikuwa ni mikate ambayo ilikuwa inaundwa katika njia ambayo ni safi. Utapata mkate tena ulikuwa na uzito kamili. Unajua mkate unastahili kuwa ni nusu kilo. Lakini unapata sasa hivi utaambiwa ni 400 grams, na hata 400 grams yenyewe sijui kama ni ukweli ukidhibitisha. Lakini wakati huo utapata mkate ulikuwa ni nusu kilo ama ni nusu kabisa ambayo ilikuwa ni nusu ambayo ni ya ukweli. Na hata mimi nakumbuka kwamba unapokula mkate ule utapata mkate ule ulikuwa ni mtu mmoja ukila hata unaweza kosa kumaliza mkate. Lakini kwa sasa mkate unaweza kula hata mwanaume kama mimi unastukia unakula hata mikate kama mitatu sasa, lakini bado hausikii kitu. Sijui ni nini, sijui wamefanyaje mkate ukawa mwepesi hivyo. Lakini wakati huo mkate nikifanya comparison, mkate ulikuwa ni mkate wa maana na ni mzito.
Okay.
Yes.
Tony, unaweza kucompare aje ujana ama upbringing yako kama kijana ilikuwaje? Upbringing yako kama kijana ukikua sasa ukiwa mtu mzima.
Okay, wakati huo nilikuwa bado kijana kwa sababu nilikuwa bado sijaoa, nilikuwa bado ni kijana wa mtaa, nilikuwa pale Mitume, Tiwani, tukizunguka zunguka tukifanya mambo yetu ya ujana. Na nikianza kufanya comparison ya wakati huo na wakati huu utapata kwamba nyakati zetu siku haziwezi kufananishwa kama sasa. Mambo yetu pengine bado dunia ilikuwa bado ingali chini kidogo, na tena wale rika zetu tulikuwa na ile maisha yetu na ile tena mawazo yetu ilikuwa tofauti, ambapo tulikuwa na heshima zingine sio kama za saizi. Saizi utapata vijana wa saizi mawazo yao yanawaza pengine spidi sana kuliko yetu, kwa sababu vitu teknolojia imekuwa mingi, mambo yamekuwa mengi. Lakini tuseme wakati ule sisi mambo yetu yalikuwa tofauti.
Okay. Well, now in terms of heshima, labda heshima ya kijana kwa mzee, kijana kwa jirani na nini, unalinganishaje dunia ya saizi? Wewe pia najua saizi ni mzazi na wewe ni mzazi ya watoto ambao ni Gen Z. Maybe how do you compare wakati ulikuwa Gen Z, relationship ya vijana na wazee ilikuwaje, na saa hizi maybe relationship ya vijana na wazee ikoje? Unafikiria labda heshima imeongezeka ama heshima imepungua?
Heshima imepungua kabisa, heshima imepungua. Sisi tulikuwa na heshima ndugu yangu. Sisi tulikuwa na heshima, ilikuwa wewe ukuwa ni kijana ya fulani ama ukuwe ni mtoto wa fulani na upate mzazi wa mwenzako anakuja kukugombanisha, utamheshimu kama mzazi wako. Hata kuna wakati huyo mzazi ataweza akakuchapa viboko, akakuadhibu kabisa, na anapokuadhibu kwamba umemkosea ama umefanya makosa kule nje, hautataka hata kwamba akuje akustaki tena nyumbani. Utataka anapokupiga kule, hiyo mambo iishie kule. Na unapomwona hata anapita kwa fence ambayo ni ya nyumbani, unaogopa kabisa. Unasema kwamba ai, unaanza kuwaza kwamba tena anakuja kunishtaki. Tulikuwa tunaheshimu wazazi. Lakini kwa sasa unapoangalia mtoto wa mwenzako unaweza hata kumsomea mtoto anakukataza na kwamba mimi wewe sio baba yangu. Mimi kuna mwingine aliniambia bwana, hiyo advice pelekea watoto wako. Na unapata ni mtoto ambaye ni rika ya mtoto yako. Kumaanisha watoto wa saizi kuna kiburi ambapo kimeingia ndani. Kuna kiburi kimeingia ndani, ingawaje sio wote, lakini kuna percentage kubwa ya watoto saizi, sijui ni teknolojia ama sijui ni mafunzo ambayo wamepewa ambayo inatofautiana na mafunzo ambayo yalikuwa yetu. Sisi tulikuwa na heshima enzi zetu zaidi kabisa kabisa.
Na unaweza dhani labda nini inaweza kuwa ni imechangia hii kwa kiasi kikubwa sana?
Okay, mambo ambayo inaweza kuwa imechangia mimi nikiona ni mafunzo ambayo wanafunzwa saizi. Haya mambo ya teknolojia ambayo wanaona saizi wanaiga mifano mingine ambayo mambo ya nje, na unapoenda tena katika shule ambayo unapata mtoto anasema amepewa haki yake ambayo ni ya uhuru, ambayo Wa kuweza fana kujisimamia. Unasikia ati mtoto ana haki yake ambayo hawezi pigwa. Unasikia ati mtoto ana haki yake kuweza kufanya mambo. Sasa hizo haki ambazo zinaletwa na hizi sheria ambazo zinaletwa kwa saizi zinafanya watoto nao wanakuwa na nini, na viburi kiasi fulani. Sisi hatukuwa na hizo haki. Sisi ilikuwa kama ni kiboko kwa shule, mwalimu anakuchapa kiboko na hiyo kiboko hutamwambia mzazi kwamba umechapwa. Lakini saizi unapoona mwalimu anapomchapa hata mwanafunzi ama mtoto, mtoto huyo ataenda nyumbani pale, aenda shtaki mwalimu fulani amepigwa, na mzazi huyo utaona anatoka pale mbio sana akirudi kwenye shule, akaenda kumgombanisha yule mwalimu kwamba amemwadhibu. Unaona vitu kama hivyo vinamtia mtoto kiburi.
Tony, mimi na understand wewe unatoka ghetto. Na huko ghetto kuna mambo mengi. Watu wengi wana focus sana kwa negative side ya ghetto, but ghetto ina makubwa, ina negative na positivity pia. Na kwa kiasi kikubwa unapata huko ghetto kuna a very big rate ya wasichana ambao wanapata mimba za mapema. Sijui ukijaribu kulinganisha kwa sasa, labda mimba za mapema za wasichana wa shule zimeongezeka ama zimepungua, na nini kinaweza kuwa ndicho sababu?
Okay, ghetto mimba za wasichana zimekuwa mingi. Sana sana kuna mitaa fulani, kuna mitaa ambayo ni ya ile mitaa ambayo ni ya chini, utapata mimba zinaongezeka kwa sababu ya nini? Unapata watoto kama hawa wana ile umaskini naye inachangia. Umaskini unapochangia unapata mtoto kama huyu hana hata shilingi moja, ama pengine hata kule kwao wamelala njaa, kule kwao hawana kitu cha kukula. Anapokuja pale nje anaweza kutongozwa na shilingi moja mbili, pesa kidogo tu ambazo anaweza kupata, na akienda kule anaidiwa zile pesa. Anapoenda kule, ule ambaye amemwahidi pesa atamdanganya kwa ile hali, atachukulia ile hali yake ambayo ile ni weakness yake, na amdanganya na pesa hizo ambazo kidogo. Anapomdanganya kwa ile hali ya kufanya kudanganyika katika mapenzi, bahati mbaya amepata nini? Amepata mimba. Unapata saa zingine tunashughulika na mambo ambayo ni hali ya kiafya, ambapo unapata pengine upande wa kiafya mtoto anastahili enda pengine ameshakuwa mtu zaidi ya miaka 18, anastahili aende apate nini? Apate kama ile hali ya family planning. Na hiyo family planning pale pengine kudungwa hiyo family planning shilingi 200. Huyo mtoto hana shilingi 200 ambapo atajizuia hata kupata hiyo mimba. Hana hata hiyo shilingi 10 ambayo kununua nini hiyo mpira ya kujizuia. Unapata hiyo hali inachangia kwamba anajipata kwa situation ama anajipata katika ile hali amekutana na ule mwanaume ambaye ameweza kumdanganya na kaangukia katika nini? Kupata hiyo ujauzito. Ndivyo fanye kule ghetto watoto wengi wamepata ujauzito kwa kushindwa kujizuia kwa sababu ya umaskini sana sana.
Bwana Tony, mimi naamini wewe una watoto wa kike, right?
Yes, kabisa.
So wewe kama mzazi, wewe kama baba, how easy is it to talk to your girls about sexual health, sexual life? How easy is it? Kwa mfano, unaweza kumnunulia mtoto wako sanitary towels, unaweza kumnunulia mtoto wako nguo za ndani, aidha umnunulie moja kwa moja ama u facilitate kununuliwa nguo za ndani wewe kama baba.
Yes, inawezekana, inabidi, kwa sababu sasa unapomwacha mtoto kama huyu ataogopa na itamdrive, itamsukuma ili kwamba aende kuomba kule nje. Na anapoenda kuomba kule nje, hapo ndio atapata nini? Atapata ule mtego ambao utamshika ili kwamba afanye nini, aweze kuingia katika ile hali ya kupata matatizo ambayo tunayoongelea. Kwa hivyo mtu kama mimi nina watoto wasichana na mimi ni free, hata watoto wangu huwa wananiomba, wananiambia baba, sana sana wanaita mzae. Mzae, sina nini, wanasemanga ati ile pampers ya watu wakubwa. Na mimi naelewa wanaponiambia hivyo. Na naweza himiza wazazi wengine, ni vizuri kuwa free na watoto ambao ni wasichana. Wewe mwambie tu asiwe na uoga, kwa sababu unapokuwa na uoga, anapokuwa na uoga ya kukuomba, ataenda kuomba kule nje, na anapoomba kule nje, hapo ndipo mtego unapatikana. Mimi wapatia wote, na ule ambaye anakuja na mambo mengine kama pengine umesema zile nguo za ndani, hapo ni mimi kusemezana na mama yake. Mama yake ndiye hapo atakuja elewane naye, wataongea naye, wanajua vile watajipanga kule, kwa sababu sasa sehemu hiyo siwezi ingia ndani, lakini upande wa sanitary towels hizo mimi niko sawa.
Okay? Tony, leo hii mtoto wako wa kike akikwambia ni aje, baba, mimi niko na boyfriend na nataka nimlete nyumbani umuone. Huyu ni mtoto labda maybe ako in early 20s na ameamua kufunguka, hataki kufanya mambo yake huko kisirisiri. Labda situation kama hii, wewe kama mzazi utaichukulia aje? Utamkubali amlete nyumbani umuone, uone kijana wako mkwe, ama utaona huyu mtoto asome awache ujinga?
Mtoto kama mtoto mwerevu sana. Mtoto anapofikia ile hali ya kusema kwamba anataka kuletea kijana mkwe, ni mtoto mwerevu ambaye anafikiria, hataki kwenda kujichanganya, anataki mambo ya siri. Kwa mfano mtoto anapokuwa amemaliza hali yake ambayo ni ya masomo, amemaliza kosi yake, ameenda mpaka hata pengine ni zile college amemaliza, ama yuko college, ni vizuri awe free akwambie kwamba baba, hata ninapokuwa kule college niko na kijana ambaye nafanya nini, Huwa nataka nifanye nini nikiwa na yeye kwa pamoja. Hali hiyo ukiwa unajua hali hiyo itamzuia yeye kuwa kujichanganya changanya kule nje kuliko kufichana. Mimi wasichana wangu mimi huambia, na si ati mara wengine wameshaenda, na mimi huambia kwamba wewe enda niletee kijana, niletee mahali hapa kijana, niongee na yeye. Hiyo ni freedom na ni vizuri sana kuliko kwamba ule ambaye anaficha. Anapoficha hapo ndio inaleta fiche, inaleta nini? Inaleta shida. Ni vizuri ujue kwamba msichana yako ako na kijana fulani kwa boma fulani, amelala mahali fulani, ninapoamka najua kwa mahali fulani, wameenda mahali fulani.
Well, Bwana Tony, kuna mtu anasikia tu kuhusu Mitume.
Yes.
Mitume iko Kitale, iko Tuwan Ward, Saboti sub-county of the larger Trans Nzoia County. Kuna mtu anasikia tu Mitume na kuna sifa mbaya sana za Mitume, sifa za ukora, ujanja na nini, na wewe mi najua unaishi Mitume. Hebu tueleweshe Tony, ulianza kuishi Mitume lini na unaweza describe Mitume kivipi? Does Mitume have anything good? And what are some of the bad things yenye unafeel hii ni mbaya kutoka Mitume?
Okay, mitume tangu mwanzo, mitume ni nimekwambia nimekaa zaidi ya miaka 40 hapa Trans Nzoia, na zaidi ya yote miaka hiyo niko ndani ya Tuwani Ward. Na hiyo miaka yote nimeoa nikuwa mitume hiyo, nimesoma nikuwa mitume hapo hivyo, mambo yangu shughuli yangu ya kutafuta kikazi nimetafuta nikuwa mitume hadi sasa mpaka saizi niko over 40 na inaelekea 40 na kitu, na niko ndani ya mitume. Tangu kitambo mitume ilikuwa na sifa kiasi mbaya, kiasi mzuri, lakini tumekuja tukawa na ile hali wazee ambapo wamekuja tukakaa hali ya kuibadilisha. Na tunapoangalia kitambo, kitambo kabisa mitume ilikuwa nzuri sana, lakini kwa sasa utapata watu wanapozidi kuwa wengi, wengine nao wanatoka mbali, wamefanya makosa kule mbali, vijana wengine wamefanya makosa kule, wanakuja kujificha. Wanapokuja kujificha pale mitume, wanaambukiza na hata vijana wetu ambao ni wa mitume. Wanapoambukiza hizo tabia ambazo ni mbaya, utapata sifa inaendea mitume nini ni mbaya. Lakini ukiangalia vizuri kwa wale wazazi ambao tulikuwa kitambo, tangu miaka ambayo ni ya 80 tumezaa watoto pale, utaangalia watoto hao wako katika njia ambayo ni safi. Na ukifuatilia wale ambao wanakuja kuleta jina mbaya, sisi kama wazee ambao tumekaa pale mitume, utapata kwamba ni watoto ambao ni wageni. Ukimuuliza kwa anakuambia kwa watu sisi tulitoka Bungoma, sisi tulitoka Mumias, sisi tulitoka Nairobi. Unapata ni wale wageni ambao walifanya nini? Wamekuja hivi juzi juzi. Hao ndio wameleta sifa mbaya katika mitume. Lakini kwa sasa tunafanya ile hesabu ya kufanya nini? Kuweza kuwakagua na tukiwatoa tukiwarudisha makwao.
Tony, mtu akikuuliza kwa ujumla tu, wewe wakati unakuwa ulikuwa ni kijana wa namna gani? Ulikuwa ni kijana mbovu ambaye baadaye ulibadilisha njia zako ukakuwa mtu muungwana, ama wewe Tony umekuwa tu mtu muungwana tangu uzaliwe labda mpaka saizi?
Okay, asante. Siwezi sema ati nilikuwa muungwana tangu nizaliwe mpaka sasa. Kuna ile ungwana ambayo ni ya ile hali ambayo ni ya kukaa na watu vizuri, na kuna ile ungwana ambayo pengine tuseme mtu alikuwa ni mtu ambaye ni mtundu na mpotofu. Sikuwa mtundu na mpotofu ama ule ambaye ameharibika. Nilikuwa tu ile katika ile hali ya ujana. Unajua mtu unapokuwa katika hali ya ujana ni lazima nao ukuwe na zile shughuli useme mimi nitakuwa na hizi wenyewe wanasema zile manjaro. Utakuwa na zile mamisheni kuenda kutafuta warembo, kuenda ngoma, kufanya vitu hivyo, vitu kama hivyo viko, lakini sio ile hali ya kusema tunanyang'anya watu na kuwa mkora kupigana. Hiyo no, hiyo mimi sikuwa na hali kama hiyo. Mimi nimekuwa tu Tiwani, lakini kwa sababu vile nimekuambia, kwa sababu wewe unapokuwa kijana lazima kuna umri fulani unapofika wewe ukuwa unapita machochoro kusema acha nitafute kuwa na ule mambo ya upenzi. Hiyo nilikuwa ndani. Una mambo ya disco, tumekuwa tukienda mambo kama Omega, tunaenda kama Homeboys, hapa showground tu tukiendaenda, lakini sina sifa ile mbaya ya kusema kwamba tulikuwa tukipiga watu ama tukinyang'anyana ama tukuwizi, hiyo hapana.
Tony, what is the worst thing that has ever happened to you as a young man wakati unakuwa maybe early 20s ama yeah, early 20s, 18, 18, 19 mpaka 24 hapo? What is the worst thing that has ever happened to you kama kijana?
Oh, kuna mambo yalitokea, mambo nilipigana na mwenzangu hapo, na vile nimesema kwamba nilikuwa nikwambia nilikuwa nafanya kazi ya mikate wakati fulani mwaka fulani hapo, ikawa tajiri naye kuna tajiri fulani alikuwa ameniandika, tukakorofishana kidogo, ile hali ya kukorofishana ya na hasira ile, nilikuwa kijana na wakati nilikuwa nabeba gym nilikuwa na misuli kidogo, nikaona pengine kutumia hiyo njia inaweza nisaidia kudai pesa zangu. Nilipojaribu pale tukapigana na mdozi, Mdozi alinitupa ndani. Baada ya siku 2 nisikia maaskari wamekuja pale, nimeshikwa nimetupwa ndani. Hiyo ndio jambo ambalo lilifanyikia mbaya. Na nilienda nikasukuma ndani. In fact nilikaa miezi 2 ndani. Baada ya kukaa miezi 2 ndani, nikawa wakaniambia bado kijana mdogo, ile kitu tutafanya tutakufunga probation. Nikakubali tu. Nikafanya probation, nifunga probation miezi 6. Nilifanya kazi Kitale district hapa. Nikafanya kwa sababu ilikuwa chini ya serikali na nikafanya miezi 6 mpaka ikaisha, kazi ya bure. Hiyo ndio jambo ambalo liliniumiza sana, kufanya kazi ya bure bila kulipwa.
Okay.
Yes.
What about the best thing as a young man between 18 to 24? What is the best thing that you remember?
Best thing ni mambo mengi sana kwa sababu katika wakati hiyo nakumbuka ile kitu naweza sema tu ni ile tu best thing ni ile nililelewa katika wazazi wangu walipokuwa. Mimi sikuwahi lala njaa, sikuwahi kuwa kama wengine. Tunasikia watu marika zangu wengine walikuwa wanalala kwa street, marika zangu wengine walikuwa wamefukuzwa na wazazi. Mimi hapo ningeshukuru katika hiyo miaka kwa sababu nilikuwa chini ya wazazi. Nilikuwa chini ya wazazi, wazazi waliweza kunilinda vizuri sana, kunilinda vizuri sana.
Okay. Now, how was the whole thing issue ya kukatiana? Siku zile tulikuwa tunasema kutongozana. Kutongozana ina sound vibaya sana. But then kukatiana seems to be a fair statement. How do you compare mambo ya like how ilikuwaje vijana mtaani nini umeona mlikuwa mnaita nini manzi ama mlikuwa mnaita ama demu?
Manzi warembo.
So how was it that time now that simu hazikuwa sana, mlikuwa mnafanyaje?
Okay, kutafuta mrembo ilikuwa ni wewe, huyo mrembo utamuona, upige signal ya kss, kss, akishakuja pale, unajua sasa alikuwa hakuna simu. Unapomwambia umwambie ni aje madam, ile mtaongea na unajua warembo wa siku hiyo walikuwa na maringo sana. Hata anaweza kutusi mbele ya watu. Ah, bana wacha kunisumbua nini, hata kutusi. Lakini hatukuwa tunachoka, ilikuwa utatumia ndugu yake ama jirani yake ambao wako naye uandike kabarua. Hiyo kabarua apelekewa asome. Na hiyo barua ulikuwa unachunga sana isiende kapatikana na wazazi ama ikienda kupatikana kwa shule huko ilikuwa ni hatari sana. Kwa hivyo tulikuwa tunaandika kabarua, ako kabarua kakienda kakimfikia, kwa sababu tulikuwa ni watu wakubwa. Kakifika kule na ule atafanya nini, kama atakubali ataandika barua fani ya kurudisha, lakini kama atakataa, lakini hatutachoka, ilikuwa unapambana tu mpaka ufaulu.
Umewahi kujipata kwa situation yenye labda uliandika barua na ikaanguka in the wrong hands?
Ah, bado nilikuwa na bahati, sikufikia kwa hiyo hali.
Now, swali la kizushi kidogo. Mrembo wako wa kwanza Tony alikuwa anaitwa nani? Na how did it end? Kama unaweza kukumbuka. Mara yako ya kwanza kabisa kukatiana.
Mara yangu ya kwanza ni kitambo, ai ni kitambo, hata jina sijui ni nani. Unajua sasa vile iliisha sikumbuki kwa sababu unakuwa naye, yani unapata sasa anahama anaenda town nyingine, kwa sababu unajua tulikuwa bado wadogo watu ya kwa mama.
Lakini unakumbuka vile iliisha?
Mrembo wewe mnakuwa naye kidogo, unasikia alikuwa ameishi na auntie yake ameenda. Wengine tena unajua yule mrembo ulikuwa naye kumbe sio ndio mrembo ulikuwa unaoa. Akienda unasikia jamaa mwingine ameshachukua na mambo imeisha hivyo. Tena unaanza mwingine.
Okay. What is the relationship yenye ilikupotezea muda mrefu sana na ikaend haikufika mahali? Sitaki utaje jina ya mtu, lakini kuna relationship yote yenye ulisukumana na mtu muda mrefu sana na ikaisha tu, haikufika popote?
Iko mwingine nilikuwa nimetarajia kwamba natakuwa kwa nyumba, tulikaa na yeye tukasukumana sana, ikaenda ikaenda, lakini sasa ni kama alikuwa na kisomo kikubwa, pengine akaona kwamba huyu jamaa ni hali ya chini ya nilisikia yule jamaa amechukua. Lakini tulienda karibu, unajua mtu ukienda karibu miaka 2 mmesukumana sana. Lakini kwa bahati, sijui ni bahati mbaya bahati mzuri, nikastukia tu hata alienda, jamaa alikuja from nowhere akachukua.
Na vijana wengi sasa unapata mtu akinyang'anywa mrembo hata anafikia mahali pa kuua watu. Labda what can you advise these young people, wewe kama mzee sasa? Najua hujakuwa mzee lakini unaelekea kwa uzee sasa.
Okay, mimi ni mzee kwa sababu unajua unaposhika wajukuu wewe ushafikua mzee tayari.
Oh, una wajukuu? Una wajukuu wangapi?
Leo nina wajukuu wawili mimi kama Tony.
Okay.
Kwa hivyo naweza ambia vijana hivi, mapenzi hayaishi, mapenzi yako. Na sio lazima kwamba ule ambao mmeanza naye ati lazima mmalize naye. Wewe utaenda naye, na kama ni mapenzi ya Mungu, kama ndio Mungu alikuwa amepanga ule umeanza naye, huyo ndio mtamaliza naye. Lakini kuna wakati wanafikia mumeanza naye, lakini haujui kile kinatokea mbele. Umepanga hivi na mambo mengine yanakuja yanapangika hivi. Bahati mbaya ama mzuri, mwingine akakuja akachukua. Ama wewe bahati mbaya umepangia huyu, wewe tena ukakutana na mwingine. Na ule ambao umekutana na mwingine, ule ambao mlikuwa umeenda naye mwaka mzima, akakuwa pengine kumechelewa, kuna delay fulani. Na huyu ambaye amekuja na mwezi mmoja, ukastukia ndio mwenzako ambao umekaa na akaa ubavu wako. Yes.
For the sake of vijana wadogo ambao wameoa hivi karibuni, How can you describe marriage? Ndoa ni kitu gani?
Okay, ndoa biblically ndoa ilipangwa na Mungu. Ukiona Mungu anasema sio vyema mwanaume Adamu kuisha peke yake, akamuumbia ni vizuri, ni kweli kabisa amesema akamuumbia mwenzake ili kwamba aweze kusimama. Marriage ni kitu ambayo unatakana kama ni mwanaume ni ama vijana wadogo, ni kitu ambayo unatakana unaamua na moyo mmoja, ili kwamba mnapokuwa pale pamoja muweze kushirikiana katika kila jambo, mawazo na shughuli na mambo yote katika mweka mahali. Lakini unapokuwa pale katika ile ndoa, lakini ule mawazo mwingine anapiga pengine, ule anapiga mahali pengine, hakika hiyo sio ndoa. Hapo ndo hapo unasikia kwamba kuna ile mambo ya division na kuleta mambo mengine ambayo ni hatari kwa ndoa. Lakini mnapokuwa kwamba mmepanga kwa pamoja, mmeamua kukaa kwa pamoja kwa mazuri na mabaya, ndoa ni kitu kizuri sana, na ndoa ndio chanzo cha maendeleo, na ndoa ndio chanzo cha kuweza cha maisha ya mtu kusimama.
Okay. Well, sawa sawa. Now, what do you think, kwa opinion yako, red flags ni nini? Like watu wana date ama watu wameoana na kunafika sehemu yenye unaona hapa mambo ni kama haitaenda. That is one. Two, do you feel like people who are married kuna kipindi inafika kweli na ikakuwa ni sawa watu waachane? Now that okay, iko against Biblia, najua wewe ni mtu wa kanisa, but do you feel like yenyewe kuna mahali ikifika, wacha tuvunje maneno ya Biblia kwanza, wacha hawa watu waachane for the better future?
Okay, inakubalika. Hata vile vile huwa tunafunza tukiambiwa kwamba kuna mahali separation naye tena inakuwa ni dawa. Unajua vijana mara mingi utapata mwingine anaoleka kwa mtu kwa sababu pengine ameona kwamba huyu jamaa ana pesa, ama mwingine ameoleka kwa mtu pengine kwa sababu kwao ule amekosa, ule msichana amekosa kwao, ameshindwa mahali pa kuenda, inabidi ajifinyilie kwa ule kijana. Ama unapata kijana naye ameoa msichana kwa sababu ameona ni mrembo. Unaona vitu kama hivyo, pengine walikuwa hawajashikamana mawazo na hajaamua. Na inafika mahali pengine ule wa pesa, inafika mahali huyo pesa zinakosa. Unapata kunaanza kuwa ile kukosana kosana, ile hali ambayo alikuwa akitoa hasa haifanani kama vile ilivyokuwa mwanzo. Unapata mapato yanarudi chini. Na huyu pengine ambao unapata huyo pengine alikuwa ni ameona ni mrembo, amemuoa kwa sababu ya urembo, inafika mahali sasa naye anaanza kuchakaa, anaanza kuona huyu ni mbaya, nitafute mwingine. Unapata vitu kama hivyo vinafanya watu wanaanza kufanya nini? Kukosana. Na mahali umesema pengine red flags, pengine mambo ya danger kwa ndoa, utapata kuna mahali huwa ina force ama inalazimisha watu waachane. Kuachana ni kubaya biblically, lakini katika dunia saa hizi hautakaa na mtu ambaye mtakuwa kama wewe ni msichana ama ni kijana ambaye atakuwa anakutishia maisha, akikubebea panga, akikubebea kisu kila siku, kama anakutishia akikunyonga, kwa sababu sasa tunakatazwa vita. Unajua hapa inafika wakati ambapo unasikia mume ameua mke ama mke ameua nini mume. Sasa kitambo ifika hali ile ama ifika ile kiwango, huwa tunaambiwa kwamba ama tunashauri vijana kwamba ni heri muachane. Muachane, wewe kaa kando utulize akili yako, wewe naenda kaa kando ukatuliza akili yako, ili kwamba fanya nini? Watu waweze kukaa katika ile njia ambayo ni ya amani. Kwa sababu hapa tunazuia nini? Tunazuia vifo na umwagikaji wa damu.
Okay. In our community kuna hii tabia, sijui tabia imetoka wapi, lakini kiujumla unapata msichana, mtu wa kike akiolewa na mtu ambaye umri umesonga. Kwa mfano wewe umesema uko zaidi ya 40, uoe mtoto ama msichana wa miaka 20, jamii inaichukulia poa tu. Lakini tukijipata kwa situation ambayo kijana wa miaka 20 amemuoa mtu wa miaka 40, inakuwa issue. Na hii imeonekana openly. Kuna vijana ambao tumeona wakifanya hivi na kuna celebrities ambao tumefanya hivi na sitaki, tumewaona wakifanya hivi na sitaki tuwataje. Wewe labda issue hii ya issue ya difference ya age unaionaje? Society ina judge mtoto wa kiume akioa mtu ambaye umri umesonga, lakini society inaona ni poa mtoto msichana akiolewa na mtu ambaye umri umesonga. Sijui unaichukuliaje?
Okay, niweza sema hivi, unajua unapoangalia huwa wanasema kwamba mwanamke akili zake ama mawazo yake huwa yanakomaa haraka kuliko ya mwanaume. Ndiposa huwa unaona kwamba mwanaume ni vizuri awe mkubwa kuliko mwanamke. Unapata mwanamke mnapokuwa rika moja na mwanaume na mwanze kuwa pamoja, hata kama mnakuwa girlfriends kwenda kuwa, utapata mwanamke akili yake inakomaa haraka, anaanza kumlemea huyu nini mwanaume. Kwa hivyo na ukipata mwanaume naye ni mdogo ama ni mchanga kwa huyu mwanamke, atamkuwa kama mtoto wake. Kwa hivyo utapata mwanamke akili zake zinakuwa nyingi kuliko huyu. Na pale society na katika dunia sasa ama katika ile hali yetu ya Kiafrika hairuhusu sisi kama jamii ya Kiafrika tunataka mwanaume awe anazidi nini mwanamke. Ikiwezekana hiyo ni miaka 5 kurudi chini. Kwa sababu anapokuwa pale utapata huyu amekomaa, huyu amekomaa, lakini utapata mwanamke akili zake tunaambiwa kwamba zinakuwa kila siku kila kuchao zinakomaa haraka haraka.
Na anapokuwa mwanamke unapata mwanamke amemzidi mwanaume na miaka kama 20, ni kama mtoto wake. Na hata kwa sheria ama kwa ile tamaduni zetu za Kiafrika sio vizuri.
Bwana Tony, uligusia tu kidogo kuhusiana na how you became a photographer. Labda issue nzima ya photography, how was your first experience kwa field ya photography and who took you to the field, which camera did you use?
Okay, asanti. Nimeguzia nilikuwa nikiuza mikate, nikatoka pale, nikaanza kuingia kwa mambo ya picha. Mambo ya picha ilikuwa hivi. Mimi kuna wakati nikaenda kutembea Nairobi, nikatembea Nairobi ni muda tu mchache, na hapo nilikuwa pale Nairobi, kulikuwa na jamaa yangu ambaye sasa ni marehemu, kibahati mbaya alipata ajali. Huyo jamaa alikuwa na studio kule Nairobi, pale Huruma. Alipokuwa na studio pale Nairobi, alikuwa akienda pengine zile shughuli zake, akitoka pale ananiacha kwa studio. Akienda pale ananiacha kwa studio, ananiacha na kamera. Na wakati huo kulikuwa na hizo kamera zilikuwa ni film. Una load film ndani, ukisha load film ndani, unachapa unaona kama inazunguka. Kwa hivyo hapo nilianza kukaa kiniwachanga na wale wateja, naambia mteja akija fanya hivi, usiwache mteja akaenda. Hapo ndo nikaanza kuguzia guzia. Sasa niliporudi Kitale, hapo ulikuwa ni mwaka wa 1997.
Mwaka gani hiyo? Mwaka gani? Okay.
1997. Niliporudi Kitale nikawa nimekuja nimekaa 97, 98, 99. Nilipofika 2000 nikaanza kuvutiwa vutiwa na mambo ya kamera hiyo. Nilipovutiwa mambo ya kamera, kuna jamaa mmoja naye akawa na kamera kingine kanaitwa Wizen. Kadogo kalikuwa ukiweka automatic, ukiweka ndani film kanalia tirrrr, kanajivuruta. Akaniambia nataka niuze kamera. Nakumbuka sio niuze shilingi 200 ama ngapi. Hiyo kamera ndiyo ambayo alinipatia na nikaanza kujifunza jifunza. Hapo nikaanza tu mtaa, naanza kupiga familia, watoto wetu, mandugu, watu wale wale tu wa karibu. Nikienda pale naenda kuiosha pale studio, nikiosha studio inatoka naanza kufurahi sana. Hapo ndo nikaanza kuguzia guzia mambo ya kamera.
Ni studio gani labda kwa faida ya mtazamaji?
Hii studio ilikuwa ni Mwangaza, by that time ilikuwa ni Mwangaza studio na kulikuwa na inaitwa Gold Print, lakini Mwangaza ndio ilikuwa kubwa wakati hiyo hapa Kitale.
Okay. How was your feeling on the very first day sasa unakuja kupiga picha peke yako independently?
Okay, sasa baada ya hapo sasa nikaona nilianza kupiga kwanza ya kwanza nikapiga watu ya jamii jamii, ya pili watu sasa nilipoweka filamu ya pili ya tatu nikaona watu wameanza kusema kuja ni wamama, wakati wa mama ya mganda mganda na maswiti na masherehe zimekuwa mingi. Photographers walikuwa na wachache. Naona naanza kuitwa kuja nipige picha, kuja nipige picha, napoenda pale napigwa napewa deposit ya shilingi 20, nafurahi sana, napewa deposit ya shilingi 20. Nikija nyumbani najipata niko na pesa. Ai, nikaona kumbe hizi kazi iko na pesa. Sasa nilikuwa nikichukua hizo deposit naenda naosha, nikishaosha napata picha zimetoka. Ngoja zilikuwa hazikuwa clear sana, zilikuwa zile kamera haikuwa ile kamera ambayo nilikuwa ni kamera nzuri, lakini unapata nilikuwa nikipatia watu, nilipowapatia wananipa tu pesa. Hapo ndo nikaanza kuona kwamba hii shughuli kumbe inaweza nipatia pesa, na nikaanza kuzoea tu hivyo, kuzoea kuzoea na hiyo kawizen, nikiendelea kabisa.
Vijana wengi wa sasa Bwana Tony wanafanya kazi ya kupiga picha na hawana historia ya history ya photography ilikuwaje. Hebu tueleweshe hii kamera unasema ya film ilikuwa inawaka aje na hizi film mlikuwa mnazitoa wapi?
Okay, kamera ya film kulikuwa nimekuambia kulikuwa na hizo, kulikuwa na kamera automatic na kulikuwa na ile manual. Sasa hiyo automatic utapata ilikuwa ni kamera ambayo ukiweka, ukifinya ile button yenyewe inajipeleka inapeleka kizungusha. Sasa makosa ilikuwa tu ni kwamba inapopiga picha haujui picha imetoka vizuri, haujui ile mteja amefunga macho, haujui, ni mpaka itakapotoka uende ufanye ile processing, ufanye utoe hiyo negative ndio uone kwamba kulikuwa na kasoro. Ama saa zingine unaweza piga tu upate imeungua yote mshipi mzima, wewe uliload na ukaload miss, ama pengine uliload na kuna mwangaza ilikuwa inaingia ndani. Sasa ulikuwa uoni, sio kama saa hizi mtu anapopiga na angalia paka anaangalia hivi. Sasa hizo ndio ilikuwa changamoto. Sasa unapata hizo zilikuwa na hiyo shida na hizo automatic kulikuwa na automatic na manual. Manual ilikuwa nayo ni upige na mwenyewe usongeshe. Upige na mwenyewe. Sasa naye manual data kulikuwa na kasoro yake. Unaweza kuwa unasongesha na pengine ile film nayo hata unapata ilishika miss, haikushika. Sasa unasongeshanga tu nini ile kile kale katagu unakasongesha tu bure, kakisonga bure. Na unapoenda mwisho unapata kwamba umepiga hizo picha 36 kwa sababu zilikuwa ni 36. Umepiga 36 na hakuna kitu umepiga, kumbe hata ile ya mwanzo haikushika. Inabidi tena urudi kwa mteja umwambie kumbe ile kazi nilifanya, tulifanya kazi ambayo ni zero work.
Wow, hatari sana. Now, maybe have you ever found yourself in a situation here umepiga picha muhimu sana za watu, labda ni sherehe, labda ni family gathering, alafu hizo picha zikakosa. Umewahi kujikuta kwa situation kama hii na ulijitoa aje?
Nilijipata ilikuwa 1996, nakumbuka Christmas, ilikuwa siku ya Krismasi ambapo nilichukua kamera ambayo ilikuwa ni manual hiyo, nikaload filamu yangu mzuri. Na unajua siku ya Krismasi ni siku watu wamejiandaa, na wakati huo kulikuwa ni picha ni kitu ya maana, lazima mtu anapochukua hiyo picha itakuwa ni ukumbusho. Nakumbuka hata nikienda kwa MCA wangu ambaye wakati alikuwa sijui ni council wakati hiyo, nikaenda mpaka kwa kanisa nimpige na familia yake, nilipiga picha nikamaliza, nikaload filamu nyingine, na kumbe hizo picha zilikuwa hazitoki. Nilipiga filamu karibu 5 zimeenda miss. Ilipofika pengine tarehe 27 ambapo nataka ni process nirudi nilete zile picha kwa wateja, naenda kupata kwamba picha zilikuwa zinatoka miss, hakuna kitu. Sasa hapo ndio kijasho kilinitoka, hapo nilipata nikaumia mawazo. Sasa ilibidi nianze kuwaza nitarudi aje kwa wateja kuanza kuwaelimisha, kuwaambia kwamba zile picha zilikuwa hazikutoka. Lakini nilijipea ujasiri kwa sababu nilikuwa kazi yangu, hakuna kazi nyingine ambayo nilikuwa naifanya. Nilijipea tu ujasiri nikasema lazima nirudi pale nianze kueleza one by one. Sasa nilikuwa nikienda, unafika kwa nyumba hapo ni tarehe 27 Disemba. Photoman umekuja, habari yako? Ah, mzuri. Anadhani umetuletea picha. Sasa nasema nimekuja. Kwanza siitiki nimekuja. Kabla aanze naanza kujitetea mapema. Ati pole mama, hizo picha tulifanya kuna makosa ilifanyika.
Makosa imefanyika.
Kuna sasa wengine walikuwa wanachukulia tofauti. Unapata mwingine anaelewa, mwingine anaanza kugombana, nilijua tu ilikuwa flash, watu ya picha ni wakora. Lakini sasa inabidi tu sasa uvumilie atakapoongea na kumbembeleza mama, kwa sababu tarehe moja imefika ama leo naomba nikurudie picha nyingine. Mwingine anakuambia nirudishie pesa zangu. Inabidi urudishe. Mwingine anakuambia yule ataelewa, atakwambia basi sawa, pole, inakuwa hivyo, wewe kuja fanya nini? Kuja unirudie picha zingine. Hizo ndio baadhi ya mambo ambayo nilikuwa napata.
Najaribu kuimagine kama ilikuwa aidha harusi, matanga ama kitu yenye imeshafanyika na ikaenda. Sijui umewahi kupiga picha za harusi ama msiba ama event na pia zikapotea?
Kuna wakati nilipiga sherehe fulani na zikapotea kabisa. Ilibidi nikuje tu unajua ilikuwa sasa ni hekima tu pale, hakuna njia nyingine, hakuna njia nyingine. Ilibidi nikuje kwa kuna sherehe fulani ilikuwa ni mambo, nimekwambia wakati kulikuwa na mambo anafanya uswiti, wazazi wanakuja nini, na ukweli zile picha hazikutoka. Filamu ziliungua zote, kamera kumbe ilikuwa na shida, kuna mwangaza ilikuwa inaingia ndani. Sasa na huyo mwangaza ilikuwa ikiingia ndani inakuwa exposed na mwangaza inachoma. Ilibidi nikuje niwaelimishe, niwaongeleshe, wakagombana, wakagombana, lakini sasa hakuna njia nyingine. Wengine watakupaka jina mbaya, wengine wataelewa tu. Hiyo ndio mambo ambayo tulikuwa tunapita katika hali ambayo tulikuwa tunapitia hali ngumu.
Mitandaoni wapiga picha wanasemwa sana. Kulikuwa na ile miaka ile ya unaambia mtu 1 2 songa kidogo, 1 2 songa kidogo, unapiga picha alafu hiyo picha haitoki. Then mteja atakuja kusema kwamba huyu jamaa alitupiga flash. Ni kawaida ya wapiga picha wanapiga flash. Mbali na picha kuharibika kwa bahati mbaya, labda kuliwahi kuwa na situation ambayo ni ukweli ulijua haupigi picha mzee, haupigi picha, lakini kwa sababu kuna mkwanja, kuna mpunga, kuna pesa, huyu mteja wacha nimfunike. Kulikuwa na wapiga picha wa generation yako ambao walikuwa wanafanya vitu kama hivi, na labda wewe kama mpiga picha Tony uliwahi kufanya kitu kama hiki?
Okay, mimi sikuwahi fanya kitu kama hicho, lakini kulikuwa na wale walikuwa wanafanya, kwa sababu unapata pengine nimekuambia siku kama ya Krismasi, kwa sababu wapiga picha walikuwa ni wachache. Unapata watu wamekuja zaidi ya watu 200 wanataka wapige picha. Wewe filamu ambazo uko nazo ni filamu ngapi? Mbili. Hizo filamu mbili hizo ni 36 times 2, unapata ni ngapi? Ni 70 na ngapi? 70 na kitu, si ndio? Sasa unapata yule jamaa, kuna mmoja nilimuona, siwezi mtaja, amepiga picha, filamu imeisha, na ai, na hao watu hizi pesa nitawacha kweli? Na ukweli wa mambo ameshajua kwamba hizo filamu zimeisha ndani. Lakini sasa kwa sababu anamletea deposit, anamletea hiyo shilingi, anamletea haya, anapiga tu, anapiga tu, anapiga tu, anapiga tu, anapiga tu. Anapopiga watahakikisha wale watu wote wameshaisha pale, kwa sababu ilikuwa ni kupanga laini. Ilikuwa niweke pale kiti, uweke pale maua ya Krismasi, upambe. Anapiga, akishapiga sasa watu wote, utapata kwamba alipiga watu 70 picha, lakini hao wengine 200 na kitu hawa walipigwa flash. Sasa apate zile pesa, akishapata zile pesa, kama ni mwaminifu ndio utaona aenda nunue ile film, akuja aambie sasa ile film picha zenyu ziliungua, wacha niwarudie. Nilishaona mmoja kama huyo.
Tony, bado unapiga picha? Wewe bado ni mpiga picha?
Mi bado ni mpiga picha.
Okay, kwa mara yako ya kwanza kabisa kupiga picha using a digital camera, a modern camera yenye sasa tumetoka kwa enzi ya film, labda ilikuwa lini? Na how did you feel now touching a camera ya the next generation, the next generation? How was your feeling? How was your feeling that day?
Okay, mwaka wangu wa kwanza kushika kamera digital nakumbuka ilikuwa 205.
Ilikuwa 205 nakumbuka. 205 nikapata kamera, kuna jamaa kuja kanuza kamera, kalikuwa kadogo digital hivi. Kalikuwa aina ya Kodak, nakumbuka Kodak. Na kalikuwa kamera na wakati huo hata studio ambayo ilikuwa inaosha kamera, inaosha digital ilikuwa ni studio moja tu. Ambapo tulikuwa tunaenda pale Mwangaza ndio uoshe hiyo kamera. Na tena ilikuwa ni bei ghali. Na tena wale watu naye watu walikuwa bado na ile upumbavu, bado mtu anakuambia nataka negative. Tena ukimpiga hiyo picha ya digital anataka kuambia sasa hii picha wapi negative. Sasa tena inabidi umueleweshe. Mwingine anakuambia mimi bado sitaki hiyo, mimi nataka ile ya negative, kwa sababu walikuwa na ile kasumba kwamba lazima picha lazima itoke na nini? Na negative. Lakini mimi ikaanza kunifurahisha kwa sababu niliona ni kitu ambaye hasa inisumbui. Unaweza mpiga mtu picha haubahatishi, ni kitu unapiga na unaona. Ingawaje ilikuwa sasa kuosha ilikuwa bei ghali, lakini ilianza kunipata nini, kunipatia ile sasa nikaanza kushikashika ile faida kwa haraka. Nikipiga hata picha moja naweza kimbia nikaitoa hiyo moja. Lakini unapata ile ya film ilikuwa lazima umalize ile film. Ule mshipi ambao ni 36 lazima tu ung'ang'ane na hata kama ni mwezi mzima umalize. Lakini sasa hii ilianza kunipatia ile pesa kwa haraka haraka, sasa at least naanza kuona niko na tupesa.
Vijana wa saizi Gen Z ambao wamezoea picha za kisasa, za kamera za kisasa, hawaelewi negative ni nini. Hebu tueleweshe negative ni nini na kazi ilikuwa inafanya kazi gani?
Okay, negative kuna kakitu fulani sijui nitakataja aje, kalikuwa kuna kachombo fulani kalikuwa ni mshipi mrefu. Huu mshipi ndio ulikuwa ambao unaingiza ndani ya kamera. Ukishaingiza ndani ya kamera, unapopiga ile picha, ule mwale ama ule mwangaza utaingia ndani ya hiyo negative, utachora hiyo picha ya mtu ambaye umempiga. Unapochora hiyo negative, hiyo kitu ambayo nasema negative hiyo ambayo imechorwa pale image yako kama picha yako, itapelekwa kwa mashini. Inapelekwa kwa mashini itoka kwa kemikali fulani, inapelekwa kwa kemikali ilikuwa tunaikuwa tunaita DF. Unapopeleka kufanyia DF, unapeleka kwa hiyo kemikali, sasa pale haitaharibika na ule mwangaza. Sasa hiyo picha itakuwa iko sawa, na unapochukua sasa hiyo mshipi yenyewe ambayo ni ya hiyo negative itapelekwa kwenye mashini. Sasa hiyo mashini itakuwa ikiosha picha kutoka kwa hiyo negative yenyewe.
Sasa mtu anaweza kucompare aje negative na hiyo picha? What is the difference between the negative and the exact photo in terms of size, in terms of venye inaonekana? Ni mtu akiangalia hiyo negative anaona mtu ama anaona nini? Na ni color gani hiyo negative, ni size gani?
Okay, negative ilikuwa ni kadogo na kanakaa black black na ni kadogo hivi, na tunasema negative. Sasa hiyo ndio ilikuwa ni kama mama ya picha. Picha yenyewe ilikuwa ni kubwa, na hiyo negative ndio ilikuwa ni kama hata picha inapopotea bado utatumia tu negative kuosha picha nyingine. Kalikuwa ni kadogo kanakaa rangi nyeusi nyeusi hivi, lakini kana ile sura ya huyo mtu ambaye umepiga. Sasa yote ilikuwa inatoka pale ndani ya negative, na ilikuwa na numbers, ilikuwa namba 1 mpaka sasa. Unajua mtu fulani amepigwa picha namba fulani, unajua namba fulani. Ukitaka picha mbili ama tatu, unaandika picha namba 4 inatakana tutoe 4, picha namba 2 inatakana tutoe 2.
Na hii negative ukitumia kuosha picha inaisha ama bado unaweza unda as many photos as possible?
Ilikuwa ishi mradi tu iweke vizuri, isipatane na maji ama isipatane na ile kugwaruswa gwaruswa na ile ma scratches. Inapowekwa vizuri itaosha picha zaidi hata 1000. Yes.
We are now from the old era, we are now in the new era, na Tony sasa ni mpiga picha wa kisasa, sio mpiga picha. Now this is the first evolution ya photography. Umetoka huko, bado hatujafika kwa DSLR, tuko bado kwa kale ka kamera kadogo. Kufikia hapa Tony, umeanza kutengeza pesa. Photography now is a full-time job. Are you making money? Are you taking children to school? Are you paying bills?
Okay, picha inalipa, picha inalipa ukiwa umejipanga. Na unajua kila kazi ni kujipanga. Na mimi ukweli wa mambo, mimi kuanzia mwaka wa 2000 mimi nimefanya tu kazi ya picha hiyo. Watoto wangu wamesoma kupitia kwa picha. Mimi nimenunua pale ploti, nimejenga kwa sababu ya picha. Mimi nimesomesha, nakula kwa sababu ya picha. Sina kazi nyingine, ni kwa sababu ya kujipanga. Na nimekuambia kwamba wakati zetu ambao tumeanza, tukianza mambo ya photography tulikuwa wachache. Ilikuwa mpiga picha ako na demand. Ilikuwa mpiga picha wewe kwa siku moja unatakikana na watu kama 5. Kwa hivyo sasa ilikuwa tu lazima utapata kazi. Sio kama sasa utapata watu wamekuwa wengi, kamera zimekuwa nyingi, mambo yamekuwa mengi. Pengine unaweza pata mtu pengine hata siku mzima anakosa kazi. Lakini by our times tulikuwa na sherehe mingi. Ilikuwa pengine hata ukienda kama showground hapa, ni watoto wanafunzi wamekuja kwenye show, utapata shule karibu 5 zinakung'ang'ania. Utapata ukienda kama sherehe fulani, siku kama ni ya Krismasi ama unapata kama ni siku ambayo ni ya occasion fulani, unaipigiwa simu na watu kama 5. Sasa unapata kujigawa, na sasa unapata lazima tu kuwe na pesa. Kwa hivyo kupitia kwa hiyo hali na hiyo nyakati, nashukuru Mungu kwa sababu watoto wangu walizidi walipata masomo, wakapata mahali pano wanaweza ishi, na zaidi ya yote mambo yangu yakasimama vizuri.
Let me take you fast forward to the year 2010. Kufikia 2010, Ni pesa yenye umewahi tengeneza nyingi sana in a single day kwa photography ni kama pesa ngapi?
Kwa siku moja.
Kwa siku moja tu, kwa kazi moja tu.
Kwa siku moja. Okay, sasa kwa siku moja kuanzia 2010 pesa niliyounda mingi ni shilingi elfu, kwa siku moja ni shilingi 15,000 kupitia kwa picha.
Okay?
Niliunda shilingi 10,000 na hiyo unajua tena hiyo ilikuwa ni 2 hours peke yake. Na hapo ilikuwa ni tunapiga paparazzi sasa. Sio ile ambayo umesema umechukuliwa na mtu, ile ni paparazzi kwa 2 hours umeunda 15. Hata siku hiyo nilishangaa na nimeenda tu hivi pa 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 pa, na ikawa na watu wao wako na hamu ya picha na wakazinunua zote mara moja.
Tony, mimi ni mpiga picha na paparazzi ni jina ambayo kiukweli naweza sema sometimes inanikasirisha. Inanikasirisha kwa sababu watu wa interpret vitu tofauti. Labda huku kwa ground paparazzi inamaanisha nini?
Okay, paparazzi ni kusema kwamba wewe utapiga picha na kwa kupenda kwako bila kupewa kazi na yule ambaye unampiga, bila kupewa kazi na mteja. Wewe umeamua mwenyewe utapiga, utakapopiga mwenyewe ukuje uigharamie, uioshe na ukuje umuuzie. Pasipo yeye kuambia kwamba unajua kuna ile ambayo wamekuita kwamba wanakuja nikupe kazi, unifanyie kazi hii. Lakini hii paparazzi mwenyewe utajipeleka kwa ile location, mwenyewe uanze kuona wale uanze kuwapiga piga picha, wapige pige na mwenyewe uweze kuwazianika pale, uweze kuwauzia. Hiyo ndio paparazzi.
Hii kazi ya paparazzi najua inatengeza mkwanja, lakini sometimes inakurusha. Labda mtu akiuliza siku ambayo ilikuwa nzuri sana, siku ambayo ulitengeneza pesa nyingi sana kwa hiyo paparazzi. Is it the same day uliunda 15,000?
Siku hiyo.
Now, siku ambayo kazi yako ya paparazzi ilikataa mzee, ukaona yenyewe hapa imechemsha. Labda ulisafiri umbali gani kutoka nyumbani na ilikuwaje? Ulitengeza pesa ngapi kwa hii siku? The worst day.
The worst day nilienda na mvua ilinyesha, wakati huo sikuunda pesa. Nilitumia pesa zangu ambazo nilikuwa nazo akiba. Nimeenda, nimepiga paparazzi. Baada ya kupiga paparazzi, nishamaliza, nishaosha picha, sasa nataka nianike picha. Na mvua inaanza ndugu yangu. Mvua ilinyesha. Na ilikuwa sehemu ya Kitale huko sijasahau. Mvua ilinyesha, ilianza saa 7, ikanyesha, tulikuwa kwa matanga. Ilinyesha mpaka saa 1 za usiku. Unapata hapo nimeshaosha picha, nimegharamika, nini? Nilirudi hivyo. Kumaanisha kwamba singelikuwa na pesa zingine kwa mfuko, hata sijui ningelikuwaje. Hiyo ndio siku ambayo nilishaungua mpaka saa hizi huwa nafikiria. Na hata kuna siku tena nikaenda kwa ubatizo fulani, nikaitwa kupiga paparazzi. Nilipopiga paparazzi tulikuwa ni showground. Kulikuwa na kanisa fulani, watu wamekuja, wafuasi wa mhubiri fulani wamekuja wengi. Mwingine akaniambia kuja tufanye paparazzi hapo. Tulipoenda tukapiga picha, tukapiga picha, tukapiga picha. Kumbe wale watu ambao walikuwa wanapiga picha, mtu anapigwa picha, alikuwa akibatizwa, anapigwa picha na anaenda, anapigwa picha na anaenda, anapigwa picha na anaenda. Yaani hakuwa anabaki pale. Mimi nimefurahi, nimepiga picha 300 hapo. Nimekuja na nimepiga zingine 300. Wakati huo hatukuwa na mashine ambayo ni Epson ambayo tunaosha saa hizi ikitoa. Ilikuwa wakati huo upige picha, ukimbie studio, uoshe urudi. Nilipoenda studio kurudi, kumbe wale watu mtu alikuwa akipiga picha alikuwa anapiga na anaenda. Hapo tena siku hiyo niliona siku ya giza sana. Siku hiyo niliungua sana.
Ni nini inakuudhi kama paparazzi kwa event? Umewahi ona kama situation yenye mtu umeanika picha pale, mtu anakuja kuipiga picha? Hiyo ni mojawapo najua tu ya changamoto. Ni nini kingine, changamoto gani nyingine unakutana nayo kwa such like a situation?
Okay, kuna changamoto mingi. Kuna watu wengine unapoangalisha kamera mtu anaanza kusomea, hata mwingine anaanza kutusi. Sasa unapata na kuna watu wengine, mwingine atakwambia atakufanyia mkono hivi hataki, na mwingine naye atakwambia atakushautia kwa watu. Pengine umeenda pale mbele ya event pale, umechukua kamera unataka kumpiga mtu picha kwa sababu ni paparazzi. Wewe usinipige picha, na unajua hata ameshikilia microphone hivi ndugu yangu. Anapiga kelele, sitaki, sitaki. Na unajua sasa kila mtu anasikia, unasikia umeboeka sana kwa sababu amekutangaza kwa kila mtu unatoka. Na unajua anapofanya hivyo amechochea sasa wengine wanaona, ah, kumbe ukikemea huyu mtu anaweza enda.
Kumbe inawezekana.
Hiyo ndio kitu ambayo inanisinya kabisa ndugu yangu kabisa.
Okay. Now, how do you know where the work is? Now that sio kazi official unaitwa, wewe unajuaje event gani iko wapi?
Okay, event kujua ni kuunda tu urafiki. Ukiunda urafiki na mapastors, unajua mapastors hao lazima wasimamie harusi, wasimamie graduation, wasimamie ordinations. Unapounda nao watakuwa na kuupdate. Jambo lingine naye tena ni kuunda urafiki na watu ya catering. Jambo lingine ni kuunda urafiki na watu ambao ni watu wa event, watu event makers hawa. Hao ndio watu huwa tunaunda nao nini? Tunaunda nao vitu kama hivyo ambao kuna masherehe sherehe ambazo zitapatikana. Na zaidi ya yote tena kuna mitandao. Tunafuatilia kwa mitandao. Ukiona mtandao kuna shughuli fulani iko mahali fulani, lazima utaifuatilia. Yes.
Okay, na, labda unatumia magazeti kama njia moja ya kujua shughuli iko wapi. Niliona mtu anaangalia matanga, anaona matanga itakuwa mahali fulani fulani, Funga safari anaenda.
Kuna matanga mengine makubwa ambayo lazima yawekwe kwa gazeti, na unapoangalia pale ujue hapa ni mahali inaweza fika, na pengine ni mtu ambaye ana jamii kubwa ambayo hiyo jamii inastahili pengine naye akitoka pale akuwe na picha ambayo itakuwa ni ukumbusho. Naye huwa tunatumia vitu kama hivyo tena wakati mwingine.
Okay.
Yes.
Now, to be a bit controversial before we take the commercial break, wapiga picha wanasemekana kuwa na tabia mbaya sana. Na sio tu tabia mbaya, lakini mademu pia wanapenda wapiga picha. Sijui kama wewe umewahi kutana na situation yoyote kwa career yako nzima ya photography, ujipate labda kuna mdemu anakupenda kwa sababu wewe ni mpiga picha, labda ameona unajikunja vizuri, unapiga angle za chini, sijui kama umewahi kupatana na hizi changamoto na unazishindaje labda.
Huo msemo huko na ni ukweli kwa sababu unajua cameraman ama huyu mpiga picha anapatikana katika event mingi sana. Na unajua katika hizo event utapata majority ama asilimia kubwa ya wale ambao wako kwa event huwa ni wanawake. Wazee sana sana huwa wameenda kazi. Na hao wanawake wamevaa tofauti tofauti. Sasa ile hali unamchukua pengine unampeleka kando kumu post post hivi, na anaanza kuwa na feelings zingine, unaona? Vitu kama hivyo. Kwa hivyo mambo kama haya yako na huwa naona. Alafu unajua mara mingi kwa sasa unajua mtu anakuambia nipige, utanitumia picha, na hiyo hali ya kupeana numbers hiyo sasa wanachukulia ile hali sasa umeshampatia namba, uanze kutafuta vitu kama hivyo.
Kuna mtu amewahi ukampiga picha akakutafuta baadaye, alafu labda akaleta shida akaanza kukukatia hivi labda, na maybe does your wife support your hustle labda?
Wife anasupport kwa sababu ndio inaleta mkate kwa meza, lakini sasa mimi kama mimi mzee, mimi nikiona kwamba unajua kuna mambo mengine unaona ukiona italeta shida unapomtumia picha kwa WhatsApp na hiyo nini yake na hiyo namba yake, na uone kwamba nataka kuanza kufuatilia na katika ile hali ambayo si ya kazi, ni kublock. Lakini kama anakuwa ni mteja mzuri ambaye atakuwa tena anakuitia kazi mahali pengine, huwa anabaki nao tu, wanakuwa ni wateja ambao saa zingine huwa wananitafutia tena kazi katika sehemu zingine.
Okay. Kuna vijana sasa wameingia kwa photography na ni kama wanakuja kukimbiza Tony, wanakuja kukimbiza nyinyi wazee. Unapata saizi vijana wamejaa street wanapiga picha, ni ile unapiga mtu picha anakutumia hapo hapo. Sasa sijui wewe kama mtu ambaye umekuwa kwa game for a very long time, unang'ang'anaje ama unatoboaje kucompete na hii competition ambayo inakuja inaletwa na vijana wadogo ambao hawana so many bills, hawalipi fees, labda wengine hawalipi hata nyumba, au mtu akipata simu TikTok nini kidogo apate mkwanja kidogo ako vizuri. Sijui unatoboaje kucope up na situation kama hii?
Okay, ni ukweli vijana wanatukimbiza mbio, wanatukimbiza mbio. Utapata kwamba wewe kamera ambayo unatumia hata saa pengine ile ambayo ulianza nayo na zile bills umesema na ile mahitaji haiwezi kuruhusu kununua hata kamera pengine ingine ya bei ghali kwa sababu mahitaji ni mengi. Utapata wale vijana wanakuja pengine na kamera hata za bei ghali kuliko zako. Na tena utapata ile bei ambayo wanafanyia watu, utapata tena wanakuja wanakuwa na bei ile ambayo ni ya chini. Ukweli wa mambo imetusumbua sana na inatuumiza hata mpaka sasa. Na hawa vijana wamekuwa wengi. Inafanya kwamba sasa tunatafuta mbinu zingine sisi kama wazee ya kuacha kucompete nao. Tunawachia streets. Unajua sasa hao ile style yao ambao wanapigia picha, utapata hao wateja wao ni marika zao vijana wadogo, ambapo sisi kama wazee ni watoto rika zetu ambao tuweze tena kufinyana nao, kuenda kukimbizana nao. Sasa tunawachia wateja kama watoto wa shule, wale watoto wa college, wale wa nini, tunawachia hao wafanye nini. Sisi unapata sasa sisi hii miaka yetu tunaanza kukimbiana na zile occasion kubwa kubwa, unakimbia kwa matanga, unakimbia kwa graduation, unakimbia kwa ordination, unakimbia kwa harusi, kwa sababu wale wanakimbia kwa wale rika zao ndogo ndogo. Na sasa hatukimbii kule kwa sababu ukienda kule watakulemea. Utapata kamera yake imeshinda yako bei, utapata tena mbio yake, speed yake iko juu, utapata wale wateja ni rika zake, utapata ile kuelewana kwa wale wateja na hao kunaingiana, wao wataona wewe ni mzee, hata wenyewe hata wateja wenyewe wanakuogopa kuja kwako kwa sababu wanaona kwamba wewe ni kama baba yao.
Na basing on the experience yenye umekuwa nayo kwa field, changamoto, opportunities na shughuli nyingi, unaweza kumshauri mtoto wako akuwe mpiga picha, mtoto wako ambaye umemzaa?
Nimeona inalipa, naweza mshauri ikuwa kwamba atajipata katika ile hali nzuri ama katika ile area ambayo inaweza mpatia pesa. Na unaona sasa kama tukienda kama area yangu kama ya paparazzi hii, na vile tumeona hali inaenda na mambo yanaenda yakiharibika, sasa nitamwambia hii hali ambayo ni ya paparazzi, ile hali yetu ya kitambo hii, wachana nao. Enda kwa ile njia ambao marika zako wanataka, kwa sababu wewe ni mtoto wangu na wewe ni rika hizi, zile rika zako zinataka picha aina hizi ambazo siku hizi wanasema ni picha za photoshoot wanaweka kwa simu. Naweza mshauri kama hakuna kazi nyingine na hakuna hali nyingine hustle, kwa sababu wale namba wako wanapata pale mkate na hiyo ni kazi kama imechukuliwa kama kazi nyingine, siwezi mnyima hiyo opportunity, acha afanye.
Okay.
Na labda kijana tu yeyote ambaye anajitafuta kimaisha, labda anataka kujaribu photography, unaweza kumshauri aje?
Kama hana njia nyingine na kuje, tunamwambia tu aingie ndani. Ile tunamwambia tu ni ile tu akuje tumpatie mpangilio mzuri na ajue ni kwamba anaendea wapi. Unajua kitu cha maana ni mtu kujua kwamba anaanzia wapi na apate ushauri kutoka kwa ule mtu ambaye amezoea. Ingawaje kazi ya picha ni ngumu kwa yule mtu ambaye anakuja tauni mgeni ama anakuja kwa ile tauni ambayo hajui hata, lakini unapokuwa umelelewa pale, cha kwanza utakuwa unajuana na watu wa pale, watakuwa na kuamini kwamba huyu ni fulani, wanakujua. Lakini uende kwa mfano mimi kama Tony naenda tauni kama Eldoret ama naenda kama Nairobi, ukweli wa mambo itanichukua muda kwamba kwanza sana ndio niweze kushika ile kazi. Nitakuwa ni vigumu kwanza kupata zile networks, kujuana na wale wachungaji, wale ma event makers wale, unaona itakuwa ni ngumu sana.
Wewe kama Tony, do you believe in the fact that kama kijana ni sawa kutoka tauni yako kwenda mbali? Kwa mfano, mimi naishi Nairobi, nimeenda kujitafuta.
Yes.
How do you see the issue ya kijana kutoka nyumbani kwenda kutoka Kitale kwenda Nairobi kwenda kutafuta maisha? Wewe unaichukuliaje? Your honest opinion.
Kutoka Kitale kwenda kutafuta maisha Nairobi ni vizuri sana. Ni vizuri sana hata mimi naipanga kwa sababu najua yule kijana mahali kule amezaliwa akazoea pale, watu humchukulia kama mtu wa kawaida. Na kuna msemo kwa lugha yangu inasema kwamba mtu huwa hakauki kule ameogea. Ukiogea hapa kaukanga ukiendanga. Kumaanisha kwamba kuna opportunity ama kuna mambo ya bahati ambayo inaweza tokea kule nini? Kule mbele. Na ile area ambayo amezoea huwa anakaa pale anazoea mpaka hata anakuwa zingine anakuwa mjinga, anaanza kuzoea, anajua tu hii ni kitu fulani, kitu fulani. Na hata wale watu ambao wako pale anapowaambia mimi sasa hivi mimi ni profesa ama mimi sasa nina ujuzi fulani, hawezi muamini, wanaona tu kwamba huyu ni mtu ya kawaida. Wanaona mtu ya kawaida hizo. Lakini unapoenda katika area mgeni unasema nabii ana sifa, nabii ana sifa kwa. Lakini anapoenda area mgeni aseme kwamba mimi na ujuzi fulani nitafanya kitu fulani. Unaona pata watamchangamkia waseme kwamba ai, tumepata mtu fulani mashuhuri ambaye anaweza kufanyia kitu fulani, mpaka wataka waone service yake anafanya namna gani.
My last question and your parting shot. What can you tell photographers wa Kitale, Trans Nzoia County? Nimeona siku za hivi karibuni ulikuwa unajaribu kupush for a unified platform ama association ya photographers, lakini sijui ilikuwaje, haikuenda sawa sana. Utatuambia kuihusu na tuambie kihusu, alafu tuambie what can you tell them as we summarize.
Okay, ile tunasema kila kitu ama kila kazi ama kila kitu, kila jambo lazima kuwe na muungano ndio uweze kufanikiwa. Pasipo muungano katika dunia saizi, mtu mmoja saizi hauwezi. Wale photographers wengine ambao tumeanza nao mapema. Unajua vijana nao tunawashauri tu, lakini tunaona mbio zao zinashinda zetu. Lakini wale ambao tumekimbia nao katika field ya paparazzi, wale tunaweza waambia tu tusisitize ile muungano wetu. Tuna muungano ambao tunasukumana ingaje kama hujashika moto kabisa, lakini tunao. Lakini naweza sema tu tusisitize kwa sababu kunapokuwa na ile umoja, umoja ni nguvu. Unajua katika ile umoja ndio mtaunda hali yenu ya bei, katika ile umoja ndio mtaunda ile hali yenu ya usalama, katika ile umoja ndio mtaunda ile hali yenu ya kufanya nini, ya kuweza kupata network mbali na mbali.
Thank you so much, Tony. Until next time.
Yes.